Karibuni tena. Today you have a very, very, very interesting topic, and we are doing it from the village, as you can see. We have changed even the environment because we have a very, very interesting topic today.
From the city.
From the city. Yeah, so today we are going to discuss about something very, very interesting. I want to thank you guys for always subscribing to my channel, watching the videos, sharing, liking, and giving me suggestions, commenting and everything. You guys are doing a good job and I'm happy about it. So I want to say thank you for everyone. May God bless you. May you never lack. May your cup overflow. I just want to pray for you for blessings. Thank you so much for always supporting me. So as I've said, today we have a very, very serious or interesting topic that we are going to talk about. And the topic is like for women, or is it just a general? It's not even for women, for all of us men. There are men who will prefer their wives to do this and that. So is it normal delivery or CS? CS is cesarian section.
Section.
Yeah, so we are going to talk about that, which is a topic we are going to discuss. If you are in any position or given a chance, would you like the way you gave birth through CS or the normal one? And why would you consider how you gave birth or how you are planning to give birth? So today we are going to discuss about that. So on to our hot, hot seat that we are going to talk about this today. So yeah, look at the seats.
Look at the seats we're using today.
Very, very nice from the village. The comfort. Hey, let me sit on the small one so that I don't fall down. This one, look at this. Oh, wow, my. Look at this one. She's stuck. This is how village life looks like.
Village life. What?
She's stuck. So I'm going to let her on the big.
Ama you should sit on the bigger one since you are the host.
No. Wow. And this one, I can even fall down. I'm not comfortable with this one. You know, I like talking. So when I talk too much, I'll forget that I'm sitting on this one, then I fall down. So when I fall down, don't
Let me come closer so that you, yeah.
you hold me when I... Yeah, so I'm going to allow my guest. I told you guys she's no longer a guest here, but because she doesn't own this channel, it's rightfully mine. So I'm going to let her introduce herself and tell us her name, and maybe they tell us her experience, what she has been through, what she would consider in life when bringing life into this world.
Yes.
Is it normal delivery or the CS delivery? So kindly introduce yourself and tell us something.
Thank you, Abbyless Lovesey, for this opportunity. I'm so much humbled to be in your channel once again. Kama mnanijua guys, my name is Mpaim, and I have a YouTube channel as well, which goes by the name Mo and Mpaim World. Kindly subscribe to my channel. Since mi pia nyinyi najua ni watu wa nguvu. Abby's gang gang.
Yeah, gang, watu wa nguvu, supporters wangu wale hao nawaaminia.
So, asanteni sana for support yenu, and we're back once again to discuss this hot topic. I know ni si swali lenye watu wengi wamediscuss, yeah, si rahisi sana cause sometimes CS si ile kitu mtu anachagua.
Rahisi.
Yeah, it just comes.
Anachagua yao. But there are people who are choosing it.
Yeah.
So the world has changed.
That's what I'm saying. Sometimes people don't go for it. It just happens. So back to you.
Oh, so we are talking about the CS or normal delivery. As a woman, which one would you choose? For me, I would choose normal delivery anytime. Basing on the fact that I've already experienced the CS, I have never experienced the normal delivery. But according to what I hear and what I see, I would always go for normal delivery. I've had the CS delivery. CS delivery is the cesarian section, whereby the lady is operated from the abdomen, see the lower abdomen of the stomach. So it's a process whereby it's painful. Yeah, it's painful, very, very painful. I've seen people saying CS is not painful. I wonder why they say like that. Or is it me who always go to the wrong doctors or the wrong hospital? I hear some people saying it's
I think they say so since you are under what is it called? That anesthesia.
anesthesia.
Yeah.
No, but you see the impact. Let me tell you something.
You don't feel the pain, nah? Unlike the normal delivery, you feel it to each.
No, you see, okay, before you go, you undergo the CS section.
We have that they have to prepare you first.
Yes.
Okay, let me just explain the process, what happens there, so that I see how the anesthesia thing comes in.
Mm.
Okay, so the first thing when you get there, like for me, mine is elective.
Mm-hmm.
We call it elective CS, whereby the doctor tells you the date they are going to operate.
Mm.
It's not an emergency. It's not you to choose, but it's your doctor to decide for you or the gynecologist to decide for you.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
So for me, I've done elective CS, whereby the doctor chooses a date for me.
Mm-hmm.
So when I get there, I have to be ready psychologically. I have to be ready for that.
Mm-hmm.
And then when you get there now, the preparation, the nurse has to come and check if you are shaved, yeah, if you are private part or whatever, or the area, yeah, it's clean.
Yeah, around the stomach.
Yeah, it
Mm.
doesn't need to have any hair. Yeah, so they start with that one. For me, at first, it was strange. Like a woman coming and telling me, "Fungua miguu, tunataka kuona kama umejinyoa vizuri."
Mm.
It's embarrassing somehow. Kama hujazoea, that is.
Mm.
Yeah, so that's the first step. Hiyo pia tu inakutorture if you have not used to it, and some of us, we give birth when you're still young. So you get someone who is young, unamwambia ni kunyoa and all that, and you can't refuse.
Mm.
Remember, your life depends on that process. So you have to do that.
Yes. Mm.
That one tortured me first.
Mm-hmm.
Yeah, the second thing, they have to put for you the catheter, that pipe for urine, the bag, the urine bag.
Mm. Mm.
Let me use the simple word, the urine bag, which is inserted.
Mm-hmm.
And for me, they inserted it without even. I hear some people, they get the pipe that fits. I don't know how that, I've never, but that thing is inserted.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukiona tu hivi, and it's painful.
Mm.
Yeah, it's painful because they have to get it. I think I'm right. They have to get it to the bladder, urine bladder.
Yeah.
Yeah, so I don't know, the people in medicine, they know how to check where the bladder is, and they have to fix that urine bag there. It's called catheter in English.
Mm. Catheter.
Yeah, so that thing is painful.
Mm.
Very, very painful. For me, I've experienced a lot of pain. It was painful, like I felt it. So the moment, when I went there, I was okay. But the moment they started that thing, I hate pain.
Mm.
It was painful.
It was painful.
I became even sick now.
Mm.
So after that, you have to be, now that's the moment you are told now you are ready, they are preparing you, you are ready.
Yes.
They have to look for the vein. They have to put for you the line for the drips.
Mm-hmm.
Because when you go in there, you have to have a lot of water.
Mm-hmm.
Yeah, so they have to get the line, which is not sometimes, you see, when you're not sick, these veins, they don't show. And sometimes they show when you're not sick, but the moment you go to the hospital, they disappear.
Yes. They disappear.
So the doctor had to, they always try something and start beating you.
Mm.
Very painful.
But it,
After they find the veins, they have to put the line. After that, now they tell you it's time to go.
mm.
You have to go to theater. You can imagine what goes into your mind. Like you've left your everything. Hata mi niliambiwa peana simu na hata upeane pin.
Mm-hmm.
Like these people, they scare you.
Mm.
You think just you're going to die. So you're praying there.
To die. Oh, okay.
It tortures you psychologically. Unaenda huko ukiwa tu, you are not in good mood.
Mm.
You are just prayerful.
Mm.
You just think about that and all that. So after that, you go to theater.
Mm-hmm.
You go, they just give you hiyo nguo. Me, I hate that. Is it dress or how do you call it? Hiyo nguo yao wanavaanga. It just covers this part and huku unafunga kwa mgongo, yeah.
Oh, huku nyuma nafunga like an apron.
Yeah, so ina cover to this part peke yake.
Mm. Mm.
So when you get there to theater, they have to, if you get good people, I've been in theater, so if you get good people, they are going to start explaining to you what is going to happen, what is this.
Mm-hmm.
And some, they even tell you their names. Mi naitwa fulani, I'm going to do this, my name is this, I'm going to handle this, so that you know whatever is happening.
Mm. Mm.
I used to hear me people say that, hao madaktari hawatakangi hata mtu awaone uso. Ati when you die, ati macho picha, yeah, so people, but I've experience whereby they tell you their names and what they're going to do.
Oh, itawa nini macho yako itabaki kwa picha. Eh, okay. Mm.
Even the doctor will tell you, I'm Dr. So and so, I'm the one who is going to do the surgery.
Mm.
This is so and so, this is the person who is going to, this is the anesthesia person. You see, when you are inside there, the anesthesia, sometimes it gets finished.
Mm.
Because you can, yeah, someone so has to be there, someone who knows to inject it.
Oh, now they have to load another. Mm. Mm-hmm.
So after that, you're told to go on that bed, my friend.
Mm-hmm.
Yeah, you have to climb that bed. After you climb that bed, you have to sit.
Mm.
You sit on that bed and they're going to tell you to hold yourself like this.
Mm.
They want the spinal cord. Yeah, it has to show.
Okay. Mm-hmm. Mm.
Unaona ile sindano kubwa inakaa ya kudunga ng'ombe. That's what they take.
Eh.
So once you do like this, they're going to take that injection and inject you. Hiyo sasa ni anesthesia.
Mm-hmm.
Yeah, so once they inject you that, you're told to lie down now.
Mm-hmm.
Remember, mtu wa pressure has to be there. They are checking, unafungua like mikono, unaweka hivi mikono.
Iko tu hivyo. Mm.
Ujue maji iko hapo.
Like unasulubiwa.
Yeah, maji iko hapo.
Mm.
Now they have removed this their dress, hiyo apron.
Mm-hmm. Uh-huh.
Wameisongesha, they cover, they take pegs.
Mm-hmm.
Wanashika peg moja, the same same dress yenye umevaa, wanashika huku, ingine huku.
Oh, okay.
So you can't see what is happening here.
You can see. But I can see nowadays people, they can see what is being done.
No.
Yes.
No. That
I've witnessed that with who? Diana B. Yeah.
no.
Like she was nini witnessing everything that was going on there.
I think that's not right.
It is like you are just dead this side, eh?
It's very scary. You see?
But this upper side, yeah, some people prefer that.
Yeah, you are just, but you see, just seeing what you can imagine seeing someone this. Me, I wouldn't prefer that.
It's about preference.
I've never experienced that. What I know, for many people I've seen, they cover that.
Mm-hmm. Mm. I think it depends kama mtu ni mwoga or
They cover your eyes. So once they put that, this place is left naked, open.
mm-hmm.
Like the doctor has to do that. They will come and now they are going to wait for you.
Mm.
As you put your hands like this, someone will start talking to you.
Mm.
Akupoteze akili.
Oh.
Like what they will ask,
Aone kama ukweli umepotea ama
and they will start asking you questions, nini nini.
Kama akiona ujibu.
Na pressure inapimwa kila wakati because at that time I don't know what happens, I can't explain. The pressure saa zingine inapanda.
Mm-hmm. I think next time we'll get a professional here, eh? A doctor in this conversation.
Yeah, a doctor, yeah. So they have to keep on checking the pressure.
Mm. Mm-hmm.
Imagine maji ina run, alafu akili yako it has, wanakuongelesha, lazima ujibu maswali and all that.
Mm. Mm-hmm.
So once wanakuuliza, "Can you lift your leg?" So now that's for the half one.
Mm.
I've experienced the two, the half and the full one.
Mm-hmm.
Half ni ile huku tu peke yake ndo haifanyi.
Cool, okay. Mm. Ndo haifanyi, but huku juu uko
Full unakufa kabisa, you can't know anything. Hata watu wenye wako hapo have experienced that, yeah.
what? I'm scared about that. Mm.
So they will start asking you question, "Inua mguu," you start lifting your leg. Wanakwambia inua, if you lift, wanajua hiyo dawa haifanyi, bado haifanyi.
Bado. Mm.
So watangoja mpaka time ukitaka, and the mguu now becomes very heavy, inakuwa mzito kabisa. Yeah, you can't.
Hauwezi inua.
Now the moment you can't lift it, they start their work. So kuna dawa daktari anakujanga anaanza kusugua nayo hapa. I don't know which medicine is that. Someone can comment there and the you can't see it.
Is it a cream or
I told you, for me they always cover. So you'll just feel there is something.
oh, okay. Mm-hmm.
Daktari anasugua huku, anasugua na ni dawa.
Mm. Maybe ni kama ile like ukitaka kudungwa sindano, like huwa wanachukua ile nini wanapangusa ndo to prevent infection maybe, since wanaenda kukata, so kama kuna uchafu hapa ama
Kitu I think kama yeah, wanasugua. So after kukata, yeah, so after that they start the process.
mm-hmm.
The process, for me, I felt when they started, I think, yeah, you can feel.
Mm.
Ama is it because the mind is there, that's why someone feels?
Yeah.
You just feel when they are opening. So when they opened the baby hakuwa anatoka.
Wah, men, women go through a lot, bwana.
Yeah, it's a lot.
Ai. Mm.
Like you can imagine all that process and there is someone somewhere.
Mm.
I am defending why I would go for the normal delivery.
Mm.
So you can imagine all that process, and there are people who just go into labor for like 1 hour and they are done.
Mm.
The baby is there, wanakaa, wanakula, wanaongea.
Mm.
Wewe bado people are still opening your stomach. By the way, I was told human being has how many layers? The stomach ni mob.
Mm, yeah. It depends with the nini fat.
Yeah, ni mingi.
Kuna fat hapo mingi.
So wanakata hizo layers zote.
Mm.
Na si ati people think they just cut like this.
No.
My baby daddy sent me, when I was complaining, he sent me a video telling me, showing me how the baby, that video was for cartoons, how they just open whoop, and they remove the three just now, yeah.
Mm. Ah, no, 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 no. It's not like that. Actually, I have a video. My friend, one of my friends showed me yake mwenyewe yenye aliwekwa theater akifanywa hizo vitu. So venye alikuwa anakatwa hivyo, hiyo video yote amesave. Like kulikuwa na mtu anamrecord. So it's so scary. Hmm?
Yeah, it's very scary.
Ni hiyo leo unakatwa hivi, unakatwa, unakatwa.
Yani you just see your life depends there.
Mm.
Alafu they keep on injecting you.
Mm.
They keep on mi sijaijua hizo ni nini. Mpaka last time I asked someone, "What is this you keep on injecting?"
Mm.
Anaambia ni dawa. They keep on injecting.
Mm.
Unaona dawa kwa hii line hapa.
Eh, inapita tu.
Kila time huyo mtu ameleta dawa. Kila time ameleta dawa na anaeka anaeka.
Mm.
Mpaka ikafika time nikamwambia, but then I got so scared, daddy, namwambia, "Henry, please," namshika.
Mm.
He's like, "No, Abigail, I have to go and get the medicine. I have to inject you. I have to check your pressure and all that."
Mm.
So it's very, very scary. Utapata there are people who have complications.
Mhm.
Utapata like Mtoto amekataa kutoka, wanang'ang'ana. By the way, inakuwa low.
Ama pressure inakuwa low
So huko ndani unapigana na vitu mingi.
ama inakuwa high. That's why they have, yeah.
Pressure iko high ama iko low, hauko tu, mara huku hakujifungui. As for me, unasikia mara hakujifungui, mara mtoto atoki. So I heard these people, they were talking. By the way, I heard the doctor telling the helper, is it a helper to the doctor, someone who was there, and telling that guy that, "Mose, acha kushikilia, acha kuingiza vidole hapo ndani, tutakwama hapa na huyu mtoto."
The assistant.
Imagine you hear someone saying like that na wana cooperate.
Wa
So the doctor was saying, "Acha kuingiza vidole ndani, tutakwama hapa na mtoto. Mose, acha kuweka kidole ndani." So you can imagine someone maybe hata sijui alikuwa anaingiza kidole huko ndani.
kidole mahali gani? We.
Yeah, so from nowhere unasikia mtoto amepushiwa.
Hai, mpaka nimesikia tumbo imechemka.
Yeah, it's very painful. So they push the baby out. Yeah, wanashika huku.
Huku, okay.
Yeah, mmoja anashika huku, mmoja anashika huku, and there is someone who is waiting for the baby there. So they push the baby out, wanashika huku, wanashika huku, alafu wanamsukuma nje. Wakishamsukuma nje, most definitely the baby is out, the process is not over. The baby is out, they will show you the baby, wakwambia mtoto wako ndio huyu. For me, they showed me, wakauliza mtoto ni msichana ama ni kijana, then wanaenda na mtoto. So utasikia tu katoto kako kakilia. Now you are lying there with an open stomach.
Stomach.
They have to fix it back. You can imagine.
We.
So for me,
So the insides huwa zinatolewa zote.
yes, and I had pain. You know, when I had, like they were opening.
Wakirudisha place wrong. Hey, hey.
Yeah, I heard them opening for me. Then when they opened, I asked them, "Hey, can do what is that?" They told me they're returning the uterus. So I don't know if this uterus pia inatokanga nje.
Huwa inatolewa.
Yeah, because when I asked them, I felt some pain. By the way, I felt pain. Mpaka ikafika nikadungwa ile sindano sasa ya kukufa kabisa.
Oh.
Yeah, I felt the pain. Nikauliza, "What is that?" Wakaniambia wanarudisha uterus ndani. I was like, "Eh, kwani uterus pia imetolewa nje?" So wanairudisha ndani. You can imagine all that process. Mtoto ashatoka, but we bado uko hapo unafanya nini?
Uko hapo.
Unang'ang'ana, unashona, hata hujui kama watamake. So for me it was very painful, very scary. Kufika hapo wakishona, wameanza kushona, unasikia tu wanaitisha sijui leta D1, sijui leta D12, sijui leta nini, and those people, they are just working. Wewe unasikia tu movements na voices zao. So after that they were walikuwa wananishona, wakifika huku ina bleed, inaanza kubleed na penye wametoka. So I heard them saying, "Ai, hii kitu kwani kidondo ilifanya je?" Mind you, I had the previous scar, yeah, ya fibroids. So, hao watu wa channel wangu, they know about me and fibroids, my story. Yeah, so it was somehow challenging, painful. So ilifika time wakanidunga hiyo sindano ya kukufa sasa kabisa, juu ilikuwa haijishoni, nguvu ikaniishia. Alafu I was stressed nikisikia vitu wanaongea, I was so stressed. So ikabidi tu akaniuliza tukudunga ile ya kukufa kabisa, nikawaambia eh. By that time I was asking for prayers. Hey, I was telling everyone inside there, "Pray for me, pray for me, pray for me." And then another guy started singing Catholic songs.
Yeah.
Then that guy was like, "Wewe Abigail hataki nyimbo za Catholic, nyamaza." Yeah, it was yani it's so painful, by the way, and it's risky. You can see, yani unaona tu unakufa. By then me, I just saw like I'm dying. Hadi huyo boy akaniambia, "Abigail, don't give up.
That's half day.
We have not given up on you, so don't give up on us. Endelea kutia nguvu." Like unashindwa how you tia nguvu when you are there and they are the ones working.
You are lying there helpless.
Yeah, helpless. So hadi mikono nishachoka kufanya hivi. You know you get tired. Wewe umelala tu hivi hadi mgongo imechoka. It's painful. Tiresome akili. So ikabidi tu wanidunge yote. The next time I found myself nilikuwa kwa ward, wameniekea damu. Unfortunately, I lost a lot of blood inside there because it took a lot of time. So nilipata kama wameniekea damu ya blood transfusion, nikafanyiwa blood transfusion because of that.
Damu.
So I've been through CS and I know I wouldn't even wish for anyone. Yeah, the process itself, the torture you go through. It's now let's come to the healing process. After that, you are not healed. Now you've just started. When you go there, it's just okay on that bed. It's very much okay because you are still lying like this. But pia mgongo inachoka kulalia tu the same position. Sasa hiyo dawa ikianza kuisha, my friend, now that's where the pain comes in, because huko huko unasikia uchungu because of the anesthesia, na inafikanga time inaisha, so you come back to your normal life and you have the wound here.
Ndio unasikia sasa uchungu yote.
Nakwambia kichwa, I don't know, I have never understood. Someone said that that anesthesia injection, I don't know if it goes to the head. Sijai connect. Kichwa ni kama inaisha, yani hata huwezi lift, kichwa inakuuma. Sijaelewa hizo zinakuanga nini huko.
Lakini si unapewa zile strong painkillers.
Yeah, now they start giving you. For me, tramadol works. Yeah. Kama uko na hapo na uko theater na umefanyiwa nini, tramadol works for me very good with the headache and the pain. So I always prefer tramadol.
Yeah.
So hiyo healing process, mtoto ako hapo, huwezi nyonyesha, yani you just need help. Huwezi turn, you can't even turn hiyo kidonda, so unashinda tu umelala hivi. But after 24 hours nowadays unaambiwa sasa shuka uanze kutembea.
Uanze kutembea.
After 24 hours nurse anakuja, they encourage you uanze kutembea. Kushuka tu kwa hii kitanda, kuweka mguu hapa chini ni noma.
I don't want even to imagine that pain.
Yeah, so I would choose normal delivery over and over again. Normal delivery. There are people who just choose CS.
Yes.
Hawana complication yoyote, hawana anything.
Ni waoga tu, wanaogopa.
Ni waoga tu mtu ana, but I would prefer hiyo pain ya mara moja. Naonanga watu mtu analia analia analia, anafanya vituko anafanya vituko, the next minute anacheka.
Then after, yeah, when you hold your baby like this, you forget about all the pain.
Yeah, anakuwa, yeah, so I would prefer that one, hiyo uchungu ya haraka ya kuconfuse akili ufanye ukuwe wazimu hiyo haraka haraka and then it's done, kuliko hii uchungu. And then after delivery hata you stay like they tell us like 6 months ndio unaweza hata kuwa vizuri.
Ndio uanze sasa.
And imagine unakaa peke yako, hauna mtu wa kukusaidia, maybe uko tu na bwana yako or you are a single mother. Nowadays being single mother is, yeah, you need some good rest, na sahi pia economy ni mbaya, you have to work, so it's not easy.
And you need some good rest.
I would advise people maybe wa stick to normal delivery, but if you can afford CS and you're okay with it.
It's not about affording.
Yeah, and it's also expensive, by the way. CS is very expensive. Very expensive. So a normal delivery you can't compare to CS. Utalipa hapo mapesa ma thousands mingi kuliko normal delivery. So for me, I will choose normal delivery over and over again.
Oh, what an experience. Hata umenifanya nimeshtuka by this. Umeona vile nimenyamaza
Amenyamaza hata ameishiwa nguvu.
nimeishiwa nguvu by the way, yani the whole picture nime imagine tu kwa akili yangu. So for me guys, I will always and always go for normal delivery. I have experienced it and I will say that I will choose it over and over again. I think, okay, uchungu ni mingi. Ile uchungu, like, the labor pains are too much, but at least, like Abby has said, after some few hours, it's all gone. Eh? It's all gone when you see your baby. Like, I can give my experience with mine. Hata sikuwa najijua kama naumwa by the way. I just had, nilikuwa na frequent kwenda washroom. Like nasikia tu kususu every now and then. Hapa na hapa, hapa na hapa. So my baby daddy akaniambia, "We, hii leo yako hii sasa si ya kawaida. I think tunafaa tuende hospitali, you are almost." Kaambia hapana, mimi hata sisikii kuumwa. Niende hospitali kufanya nini? But unaenda washroom kila mara, like hata simalizi hata 2 minutes. Nimeamka sasa hivi kwenda kususu tena narudi tena. Dakika moja nimerudi tena. Akaniambia hapana, wacha tuite gari. So tukaita gari, tukaenda. Kufika tu hivi kwa daktari anapima, tuko 4 centimeters.
I hate hiyo kupimwa. But then if there is anything inaweza fanya nirudi kwa CS, hiyo kupimwa ya centimeters.
4 centimeters, eh. Eh. Mbona mimi sijawahi sikia, by the way, sijawahi sikia kitu ikiwa uchungu ama nini.
Hey, I went there, I just said, I think it was false labor or something.
Hmm? Mm.
Nikaenda. When I went there, the nurse insisted kabisa kunipima centimeters.
Mm.
Nikamwambia siku zangu hazijafika.
Mm.
Akaniambia hapana, mimi ndo najua. I hated that lady, namchukia that I hate hiyo yeah, like hawa madaktari, they have to come up with a good way.
Mm.
Aki seriously, hiyo ya kuingiza vidole, it's too old fashioned, like it's so embarrassing.
Mm.
Imagine mtu anakuingiza vidole huko anapima centimeters, like the watu kwa medicine I feel si just
Nakuingiza tu vidole. Mm. But sasa that's the only way wanaweza tumia gani, na ni lazima ni pale tu angalie ile njia kama njia nini watatumia.
si watafute another way. There is, they just to invent another way. Si lazima tu waingize na vidole, kwani hizi vidole ziko na mita na rula?
Hii ndo by the way ni kitu ambayo huwezi umia. Wakitumia some other things utaumia.
I really hate that.
Eh?
By the way, hiyo kitu ilifanya hata nikasema, ah, heri hata nirudi kwa CS.
Ukisikia kupima unaamka unaondoka.
Yeah, unapona hata kama ulikuwa unauma.
Mi nakumbuka tulikuwa na mwingine hapo kwa hiyo labor room, alikuwa anafanya nini? Akisikia tu ni daktari anakuja sasa kuenda kuzunguka kuenda kupima watu, yeye anajificha, anaenda washroom. Sasa naambia ukienda kujificha utajulikana saa ngapi umefika.
Mi ningeenda. Ah, si mtoto akikuja tu. Ai, mtoto anakuja tu.
Hapana, at least wanajua ukifika hapo 8, eh, wanaanza sasa kukupea uende.
8 wanajua aje.
Si ni centimeters, eh, 2 4 6.
Na vidole. Ah.
So mimi kufika tu hivi nikaambiwa niko 4 centimeters, we, na sikuwa na feel by the pain yoyote. After sasa kufika kwa hospitali ndo ananiambia niko hivyo, nasema eh, huyu ni kama ako tayari. So ile hospitali kwa nimeenda, like hawakuwa na facility nzuri labda, wakaniweka tu kwa ambulance, wakasema tukupeleke hospitali ingine. Nikapelekwa hosi ingine. Fika huko Na ile kufanya registration nini, dakika moja, mbili, tatu, napelekwa, nikaonyeshwa hiyo kitanda ya kwenda kukalia. And within maybe 5 minutes nimekalia hiyo kitanda. Sasa ndio nikaanza kusikia zile uchungu, but okay, ziko ile uchungu mingi, like hata by the way nimelala tu hivi, since ni first born, unajua hujui chochote, But naona hapo mama mwenye unajua kabisa huyu ako labda na watoto kama watano hivi.
Uchungu. Hujui chochote.
'Cause ana hata daktari kwa anamwambia, "Wewe unapiga kelele ya nini? Mbona unakunya hapo? Nini?" So I was like, "What? Kwani mimi pia nitafikia hiyo stage ama nini?"
Utafika hiyo.
Eh? Na naona mwingine pale sijui anafanywa, yani vituko zilikuwa mingi. Watu wana shout, wanapiga makelele. Mimi I was just there lying nikiscroll kwa simu yangu. Pain inakuja kidogo na nini for like a minute, alafu inaacha, naendelea na kitu ingine kufanya. So ikasikia nikakakaa hapo, iliingia kitu saa 4, saa 3:30 kwa hiyo hospitali. By saa 4, 10:05, my bundle of joy alikuwa amefika.
Hey, hata hukuumwa. Hata hujui kuumwa.
So by the way, sikuwa wacha na hiyo, kulikuwa na my second sasa experience, my second born, ndo sasa nilisikia uchungu cause walini induce.
Huyu hata hakuumwa. Na wote ni boys.
Wote ni boys. Lakini my first born sikuwa na sasa nilikuwa naenda ya pili nikijua, ah, kama uchungu ni ile ya kwanza, hata sina shida.
Ni ile ya kwanza.
Because I felt nothing.
Ukaona ni kama you are God's favorite. You are God's favorite.
Literally, yeah, literally I felt nothing kabisa. I felt nothing with my first born. Nienda tu hivyo, just within minutes ndo huyo nimejifungua, napelekwa nyingine, hata nimeacha wenye walikuwa wako hapo, nimewapata. Kapelekwa hiyo ward nyingine. And there I was, eh? But with my second born, nakwambia ile kitu inaitwa induction hiyo, kuikuwa induced. Hapana. Afadhali normal, normal, normal.
Na mbona walikufanyia hiyo walikuinduce?
Sijui ni huyo daktari, sijui alikuwa tu na maharaka ama nini. 'Cause mimi sikuwa nasumbua, nilifika like nilitoka hapo, unajua hizi with our private, hiyo ingine ilikuwa yeah, government nini hospital.
Ama ulikuwa unasumbua?
So ilikuwa tu wanakungoja tu ile time yako utafikia. Lakini huku unajua madawa ziko na wataweka kwa bili. So unafika hapo, kanipea ka tablet ka half niweke chini ya ulimi, ka quarter hivi. Nikaweka chini ya ulimi, ilikuwa around 5 p.m. Akaniwekea. So nikaanza tu kuzunguka, nasikia uchungu tu kwa mbali, kanapotea, tunapiga story na mabeshte hapo wengine, eh?
Ndio unaangalia mtoto.
Tunatulia. Then after some time ilifika sijui saa ngapi tena tukaitwa tena, kila mtu akapewa tena ako katembe. So usiku yote mi tumeshinda tu, hakuna ile uchungu ya maana, but ile inakuja ina nini inapotea, inakuja inapotea.
Inapotea.
So ikifikia ikielekea hiyo asubuhi, ndo sasa tukaanza kanungo real. Kanungo real started, eh? My friend, mimi na prefer ile ya mara kwanza, ile yenye sikuwekewa hizo tudawa manini. 'Cause with this second experience nilipitia like nilikuwa najiingiza chini ya hiyo bed kabisa, kelele, naita mamangu, mama, mamangu ako, visanga ni zilikuwa mingi.
Visanga tu. Alikuwa anafanya tu vituko dramatic.
Na kitu by then jina alikuwa unaita tu hapo ni mama, sijui kwa nini, na Mungu, Mungu na mama.
Na kama ni mama yako alikuingiza kwa hizo shida. Mimi nikikuwa na nitakuwa naita tu mwanaume.
Ay, naita tu ma, ma, alafu oh God, Mungu, Mungu wangu, unaomba dua zote nini,
Lakini kuzaa ikuwe normal delivery, ikuwe bringing someone into this world, it's painful.
Into this world. Oe.
Si rahisi. Lakini ndio mimi nasema
So ya hiyo ni after kupiga hizo makelele zote nini, daktari kuja kupima ile ya mwisho akasema, "Wewe sasa twende kwa ile room ya pale." Nikasema, "Wewe twende nikamalizane tu nayo."
Ukamalizana nayo.
So kufika pale hata nafanya hivi, ndo hao wamekuja, ndo hii kichwa, naita sijui nani, akaita mwenzake hapo, "Kuja, ndo hii, kuja haraka."
Kwa hiyo uko uchi, hauna nguo.
Anakuja hapo uko, umeweka tu hivi V-shape hapo, hata by the way uone aibu yoyote, like hapo unaweza mfungulia chochote aone. Akwambia weka kule unaweka, akwambia weka wengine kule unaweka, like hakuna aibu unaweza feel.
Unaweka eh. I had ule Ruth wa Mulamwah ati alikuwa anaambiwa push na ana push kitanda.
Anapush kitanda badala ya ajipush yeye mwenyewe.
Moto, moto,
Alafu na ati push ala push kitanda.
Anapush kitanda.
Alafu anasema hawakuwa specific, hawakuwa wamemwambia push nini.
Upush nini? Oh.
moto.
Yeah, so
So mi by the way I was zote mbili nimekuwa cooperative. Ukiwa cooperative na nini, ukicooperate na hao madaktari inakuwa very easy na seamless.
hakunanga cooperate is pain.
Una cooperate tu, hata kama unasikia uchungu gani, nakwambia fanya hivi, unafanya. Like push, haya. Funga mdomo, pumua na mapua na nini, pumua na mdomo, funga mapua. Unafanya. Ukiambiwa ufanye, unafanya. Like hizo vitu zote inafanya kazi inakuwa rahisi kidogo. So within minutes by 8:25 ndo Huyu kijana alikuwa ametoka na kumaliza hapo, ukaamka unaenda tu next hapo na una take shower hot.
Mtoto. Tena unaoga.
Hapo tu after na siku hata na nimefeel hata nilikuwa na nguvu yangu by the way.
Nguvu ya kuoga unatoa wapi?
Mimi nikiwa zote mbili naamka tu na nilitembea mwenyewe. Hakuwa na mtu ati wa kunishika except huyo daktari alikuwa hapo wa kutengeneza mtoto, sijui akipima hizo nini vitu, the vitals.
Rudi huko nyuma.
So nikaingia hapo nikaoga, nikabadilisha nguo na nikaambiwa haya twende huku, mtoto akabebwa tukapelekwa sasa kwa hizo nini nyingine. Yeah. So normal I think it's the best, na Mungu ajalie tu wamama wote, kama si wote, wapitie tu hiyo normal delivery.
Normal delivery is the best.
Haina complications mingi.
Mingi.
Unlike kama kuna wale wengine, by the way mimi zote mbili sijawahi ongezwa njia, like sijawahi shonwa, kuna hiyo sijui ni watu wanakatika wanaanza kushonwa.
Kukatwa.
No, mimi sijawahi fanyiwa hizo zote. So nimekuwa tu kitoka hapo ni kwenda kukalia tu maji moto na sitz bath na kupona tu.
Upone.
Mungu ajalie hata hizo zingine zinazokuja kama bado tuna
Hivi Mungu anijalie tu nilee, sina sitaki mtoto.
pia zikuwe tu hivyo, itakuwa mzuri mzuri.
Yeah. Yeah, so it's that is it, I think. So wewe uko hapo, maybe you would choose, unaweza tuambia why you would prefer hapo kwa comment section, why you would prefer CS ama hiyo, but I think
Zote ziko na advantages na disadvantages.
yeah, we have give, yeah, ziko na advantage na, but the most important thing, umeleta life, yeah, duniani.
Kiumbe duniani.
So the moment hata ukitoka hiyo CS, the moment wanakupatia mtoto hivi, ukiona hiyo pain, by the way, kwangi sana, unapata tena hiyo energy, unarudisha hope because you've already seen your baby. So hata hizi vitu zingine ukizihandle, una handling tu ukijua mtoto yuko, but it's very painful if you get a mother who went through CS and they lost the baby. It's the double pain.
Hey, so double.
So I wouldn't wish anyone, by the way, on that. So kila mtu na experience yake, but we've given you our experience and maybe you can choose from my experience, from her experience, you can choose which way, but always pray to God uende through normal delivery.
No.
Yeah.
But pia kama ito kuwa allowed,
Yeah, so and the doctor wakikuambia, like for me, sijawahi choose.
usikuwe usishindane.
Yeah, I've always told.
Wakwambia tu wewe uwezi, wacha tufanye tu hivi.
Yeah, naambiwa from day one, "Oh, Abigail, hii ni CS." And by the way, I went through the first surgery na it was worse. Like ilikuwa mbaya, hiyo ilikuwa ya kutoa fibroid. It was worse. Yani nikatoka tu hivyo na nikasema tu mbele ya kila mtu sitawahi rudi theater tena. I just because ile experience nilipata huko, venye nilipata mimba, kuambia daktari the first thing, akaniambia, "He, hiyo tu ni CS direct, huwezi hata zaa normal because ya hiyo kidonda."
But ukarudi tena mara mbili.
Yani it's like, but now
Na how long ilikuwa hiyo kidonda?
3 months after ile ingine haikuwa imepona.
3 months ndo kashika nini?
Yeah, haikuwa imepona.
Oh.
Yani daktari alishtuka and the people kept, hata nurse walikuwa wananiuliza, "Na ulipata aje hii mimba?" Kila mtu alikuwa unashangaa nilipata aje mimba, si venye tu watu hupata, but kila mtu alikuwa anashangaa just 3 months. By the way, nikifanyiwa hiyo surgery, they told me kuzaa ni 50-50.
Oh.
Yeah, so after nimepata, yeah, so nikazaa, nikapata mimba na nikazaa through CS.
But Mungu naye ni nani? Hey.
Ilikuwa na complication, but at least niko na mtoto. So ukiambiwa na daktari that utazaa through, mi sionangi haja ya kupingana. The doctor knows better. Okay, people believe, watu wengi wanasemanga they believe in God, but mimi I always say God uses those doctors.
Wanajua.
So akiniambia ni CS, mimi hufanya tu safari kuanzia day one, mimi na yeye mpaka last minute.
Usijifanye ati unataka kujaribu kwanza ndo ikushinde, watakuacha.
Kimbele mbele, sijui nitaenda kujaribu wapi, sijui nitaenda, no, you keep on
Alafu pia these doctors wakiona unajifanya wewe ndo unajua sana, wanakuachilia.
wanakuachilia. Yeah, so stick to your doctor. Akishakwambia ni hiyo, stick there, enda clinics, kila kitu.
Your gyna is always right.
Yeah, they are always right. So wish you all the best, mothers there. Take care, fanya, fuata daktari, fanya kila kitu yenye unatakana kufanya. And as you give birth, we wish you the best, we wish you blessings and be blessed. Thank you so much for always watching my videos, sharing, subscribing, always being here for me. Hao watu wana comment wanasema fanya hii, fanya hii. I appreciate comment zote, huwa na reply na angalia kitu mnasema. So I'm grateful. I thank God our channel is growing. Yani imeanza kwenda mbio na promise this time round hakuna kuwa let down. Ni video after video. Kitu mnasema tufanye, tunafanya. Mkisema mnataka experience fulani kama nishaikuwa nayo, tutafanya. Kila kitu, ikuwe ni kupika, mpishi ako hapa, Madam Mpishi, ndawapikia, nawekea hapo kila kitu yenye mnataka nitafanya. Very soon we are going to explore, tunaenda places, we are going to show you things. See, Huku kwa village. Next time nataka niwafanyie kitu hapa, mungoje, I'm cooking on something. Niwafanyie kitu kwa hii environment, kitu mzuri niwaonyeshe. So always keep tuned. Heka hiyo bell, nikiweka tu hivi video imeshakuletea.
Ime notification imefika.
May God bless you. Thank you so much and be blessed. Turus!